Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Ad-darsu thamin min tafsiri surati Yusuf. Darsa ya 8 katika tafsiri ya surati Yusuf. Tumefikia katika aya ya 41, Yusuf akiwatafsiria ndoto ya jamaa zake wawili ambao wako jela. Aya inayosema ya sahiba yasijni, enyi rafiki zangu wa jela, amma ahadukuma, ama mmoja wenu, fayasqi rabbahu khamra, kazi yake itakuwa ni kumtengenezea juisi mfalme. Wa amma al-akharu, ama mwingine, fayuslabu, atasulubiwa. Fatakulu at-tayru min ra'sihi, alafu ndege waje wale kichwa chake. Qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, imeshapita hukumu ya jambo ambalo nyinyi mumetaka fatwa. Huna waqafna, hapa ndo tulipofika. Insha Allah leo tutaendelea katika aya ya 42. Aya 42 inasema, aya 43. Aya 42 inasema waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma adhkurni inda rabbik fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin. Waqala Yusuf, akasema, lilladhi, kumwambia yule ambaye dhanna, ana hakika. Dhanna maana yake ana hakika. Neno dhanna ni vitendo ambavyo Waarabu wenyewe wanaita at-tadhadi. At-tadhadi maana yake kitendo kimoja kinafanya kazi mbili, yani maana na kinyume chake. Dhanna maana yake ametia shaka. Dhanna maana yake amekuwa na uhakika. Yani neno na kinyume chake yote inatumika. Basitun maana yake kitu kikubwa, basitun kitu kidogo. Ishtara amenunua, ishtara ameuza. Baa amenunua, baa ameuza. Waraa maana yake mbele, waraa maana yake nyuma. Quruun maana yake usafi, quruun maana yake uchafu. Yani ni maneno ambayo yana maana na kinyume chake. Dhanna amekuwa na shaka, dhanna amekuwa na uhakika. Kwa hiyo hapa dhanna imekuja kwamba ana uhakika. Waqala Yusuf, akasema, lilladhi, kumwambia yule ambaye dhanna, Yusuf ana uhakika, annahu, kwamba yeye najin, ataokoka. Maana yake atatoka jela, kisha baadaye ataokoka, atakuwa hauliwi. Akamwambia udhkurni inda rabbika, nitaje kwa bosi wako. Rabbun maana yake bosi. Katika aya hii fa ansahu shaitanu dhikra rabbihi, sheitani akamsahaulisha Yusuf kumtaja kwa bosi wake. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akakaa jela miaka kadhaa. Fa ansahu shaitan, neno shaitani ni sifa ambayo inaingia kwa wanadamu na inaingia pia kwa majini. Binadamu anaweza kuwa shaitani na jini pia anaweza akawa shaitani, kwa sababu ukisema shaitani watu wengi wanafahamu kwamba ni majini peke yao. Hapana, shaitani maana yake katika lugha ya Kiarabu mtu ni kiumbe ambacho kimechupa mipaka katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Asili yake shatana, amechupa mipaka, au shaitana yushaitinu, shaitana yushaitinu maana yake tajawaza alhadda fil isyani, amechupa mipaka katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Vipi?
Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin, Yusuf akabaki jela miaka kadhaa. Neno bid'un maana yake ni idadi inayotumika kuanzia 3 mpaka 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Unasema bid'u, lakini hiyo kuna ikhtilafu hiyo. Wengine wanasema bid'un ni kuanzia 1 mpaka 10, kuanzia 3 mpaka 10. Wengine wakasema kuanzia 1 mpaka 10. Wengine wakasema inaenda kuanzia 3 mpaka 99. Yani hapo ndio mwisho mpaka 99. Lakini iliyokuwa sahihi kwamba bid'un inatumika idadi kuanzia 3 mpaka 9 ndio bid'un. Na asili ya bid'un bad'a, bad'a maana yake qata, amekata. Bad'a amekata. Na katika lugha ya Kiarabu neno hili linatamkika kwa matamshi tofauti. Unaweza ukasema bid'un na unaweza ukasema bad'u, unaweza ukasema pia bud'u, unaweza ukasema bid'atu, unaweza ukasema bad'atu, unaweza ukasema bud'atu. Bad'un, bad'un, bad'atun, bid'un, bid'atun, bud'un, bud'atun. Kama kidole, kidole kina lugha 9. Kidole usbu'un ni kidole, asabi vidole, kikiwa kimoja ni usbu', usbu'. Una matamshi 9, unachagua unalotaka la kutamka, na yote maana yake ndio kidole hiyo. Kidole kinaitwa usbu'un, isbu'un, asbu'un, usba'un, usbi'un, usbu'un, isba'un, isbu'un, isbi'un. Yani mifumo 9. Bid'u. Kwa hiyo ina maana Yusufu amekaa jela miaka idadi yake kuanzia 3 mpaka 9. Sasa kakaa miaka mingapi? Amekaa miaka mingapi? Amekaa miaka 7. Lakini hapo pia kuna ikhtilafu. Wengine wanasema kakaa miaka 3, wengine wanasema 5, wengine wanasema kakaa miaka 10, wengine 12. Lakini kauli ambayo kidogo ina nguvu, amekaa miaka 7. Bidhu amekaa miaka 7. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akakaa jela miaka kadhaa 7. Na sinin ni miaka, asili yake sanatun, sanatun maana yake mwaka, na amun maana yake mwaka. Lakini ipo tofauti kati ya sana mwaka na sana ya am, mwaka ya amun na mwaka wa sana, ipo tofauti. Tutakuja kueleza mbele, tutakuja kukutana na aya huko. Tadhrauna sab'a sinina da'ban thumma ya'ti min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi ya'sirun. Mbele ziko aya tutakuja kueleza hicho kipengele. Kwanza hapo tukiache. Waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma dhkurni 'inda rabbik fa ansahu ash-shaytan. Shetani akamsahaulisha. Nani aliyesahaulishwa? Aliyesahaulishwa kuna kauli mbili. Wapo ambao wanasema kwamba aliyesahaulishwa ni yule aliyetoka jela, maana yake amesahau kumtaja Yusufu kwa bosi wake, kwamba huyu ndo aliyesahaulishwa. Na wengine wakasema kwamba hapana, aliyesahaulishwa ni Yusuf. Amesahaulishwa na kitu gani? Amesahaulishwa asimtaje Mwenyezi Mungu. Maana yake Yusuf baada ya kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu akaomba msaada kwa bosi mfalme wa Misri. Aliposema nitaje bwana kwa bosi wako huko, nitaje. Sasa pale tu shetani kashamsahaulisha, baada ya kumwelekea Mwenyezi Mungu akamwomba msaada, akaenda kumuomba kiumbe. Kwa hiyo shetani pale amefanikiwa kumsahaulisha Yusufu na kumkumbuka Mola wake. Hiyo kauli pia ipo. Na ikiwa alisahaulishwa itakuwa ni Yusuf alayhi salam, neno Rabbu itakuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa maana yake fa ansahu shaytanu dhikra rabbihi, shetani akamsahaulisha Nabii Yusufu mpaka Yusuf asimkumbuke Mwenyezi Mungu kumuomba dua, kumuomba msaada. Na ikiwa aliyesahaulishwa itakuwa ni yule bwana ambaye katoka jela, neno Rabbu hapo sasa itakuwa sio Mwenyezi Mungu, neno Rabbu itakuwa ni bosi ambaye ni mfalme. Maana yake yule jamaa alitoka jela yule, ansahu shaitanu dhikra rabbihi, amemsahaulisha shetani kumtaja Yusufu Rabbi kwa bosi wake, kwa mfalme. Kwa hiyo hapo Rabbun ina maana Mwenyezi Mungu na Rabbu ina maana mfalme, inategemea nani kasahaulishwa. Lakini kauli yenye nguvu kwamba aliyesahaulishwa sio Yusuf, aliyesahaulishwa ni huyu aliyetoka jela, kwa sababu shetani hana uwezo wa kuwatawala manabii, hana uwezo wa kuwaingilia manabii akawazidi nguvu mpaka ikafikia hatua nabii yule akamsahau Mwenyezi Mungu. Hicho kitu haiwezekani. Na hichi kipengele tushazungumza katika darasa za nyuma huko tulipozungumza ismatul anbiya, kinga ya manabii, kwamba manabii hawatendi dhambi, hawafanyi makosa, hawatendi dhambi. Tumezungumza hichi kipengele kwamba shetani hajamsahaulisha Yusuf, bali alimsahaulisha yule jamaa. Na nikakwambieni kwamba kuna kesi hapa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasemwa kwamba bwana mtume amerogwa. Sio kweli, bwana mtume hakurogwa. Wanasema bwana mtume karogwa, bwana mtume karogwa, bwana karogwa na Myahudi. Ndio maana zikateremka sura mbili zile, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nasi. Sio kweli bwana mtume hajarogwa, ni maneno tu anasemwa, la hakika lahu, hayana uhakika wowote, lakini mtume hakurogwa. Na hiyo ndo kauli ambayo wanasema mwanazuoni mmoja mkubwa anaitwa Dr. Ali Mansur Al-Kayali. Dr. Kayali anasema kwamba mtume hajarogwa, ndio rai yake, na sio yeye tu, wengi wanazuoni, Samahatu Sheikh Ahmad Al-Khalili, Badruddin, Hujjatul Islam Al-Qanubi hafidhahum Allah, na wengineo wanathibitisha kwamba bwana mtume hajarogwa. Imam Ibn Qutaiba katika maimamu wa Ahlus Sunna katika kitabu chake cha Ta'wilu Mukhtalaf al-Hadith, mtume hajarogwa. Wengi tu, na zipo dalili nyingi tu kwamba wanasema kwamba sababu ya kuteremka kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nasi kwamba bwana mtume amerogwa. Sio kweli, kwa sababu sura hizi zimeteremka katika mji wa Maka na mtume marogo yametokezea Madina. Katika hiyo hadithi ambayo inasimuliwa kwamba bwana mtume karogwa, wanaisimulia kwamba hii hadithi imetokea ndani ya mji wa Madina, tena katika miaka ya mwisho mwisho wa maisha yake mtume. Na muawidhatani falaq na nasi zimeteremka katika mji wa Maka. Haya mambo hayo vipi sasa? Ina maana zimeteremka sura mbili hizi, bwana mtume akaenda Madina akarogwa, halafu hizi sura tena, hizi sura zikateremshwa tena. Mbona mnatuchanganya? Ziko dalili nyingi sana, bwana mtume hajarogwa. Kwa hiyo fa ansahu shaitan, kwa sababu shetani hana uwezo wa kumiliki kuwatawala manabii kwa dalili ya Mwenyezi Mungu na maneno yake mwenyewe. Shetani anasema mimi manabii siwawezi, siwezi nikawapotosha manabii. Yeye mwenyewe anasema. Huo mjadala tukisema tufungue, inabidi tuweke darasa nzima tuelezee, je, mtume karogwa hajarogwa? Tueleze mjadala huo wote. Mtume sihru rasul, zile kul a'udhu birabbin nasi na falaki ziko sababu yake nyingine ya kushuka, sio hiyo, ipo sababu yake. Ameitaja mwanazuoni mmoja ambaye anaitwa Tahir ibn Ashur katika tafsiri yake inaitwa At-Tahrir wa Tanwir. Halafu jambo jingine, sio kila sura lazima ina sababu ya kushuka, kwamba kuna kisa kimetokea alafu ishuke. Kuna sura nyingine hakuna hata sababu moja na zinashuka tu. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin, akakaa jela miaka kadhaa. Hapo sasa tumetoka katika habari ya jela, tunakuja kwa mfalme mkuu, mfalme mwenyewe hasa wa nchi ya Misri. Waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat Ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Waqala al-malik, akasema mfalme, inni ara sab'a baqaratin, mimi nimeona ng'ombe saba, nimeota. Ndoto inapotajwa katika Qur'ani mara nyingi inakuja kwa neno la ara, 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 lakini imekuja neno raaitu mara moja tu katika Qur'ani, katika habari ya Nabii Yusuf, inni raaitu ahada ashara kaukaba. Katika habari ya wale watu wawili wale wa jela, inni arani asiru khamra, arani, na mwingine inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza. Nabii Ibrahimu kumwambia mtoto wake inni ara anni adhbahuka, ara. Yani ndoto zote katika Qur'ani zimekuja ara, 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 isipokuwa ya Yusuf peke yake imekuja raaitu peke yake ya Yusuf, inni raaitu ahada ashara bisighati almudhi, kwa sigha ya fi'lu madhi. Inni ara sab'a baqarati, mimi nimeota ng'ombe saba. Ng'ombe saba hao simanin, walionenepa. Baqaratun ni ng'ombe jike, thaurun ng'ombe dume, ijlun ni ndama. Inni ara sab'a baqaratin, mimi nimeona ng'ombe saba, simanin, wanene. Asili yake saminun, saminu manake mtu mnene, nahifun mtu mwembamba, tawilun mtu mrefu, kasirun mtu mfupi, kabirun mtu mkubwa, saghirun mtu mdogo, saminun mnene, nahifun mwembamba. Mshairi anasema tara rajulan nahifa fatazdarihi wa fi athwabihi asadun aziru. Unaweza ukakiona kijitu chembamba ukakidharau, kumbe ana nguvu huyo. Inni ara sab'a baqaratin, naona ng'ombe saba wamenenepa, yakuluhunna sab'un ijaf, lakini ng'ombe saba hao wanaliwa na ng'ombe saba wengine waliokonda. Yani kuna ng'ombe saba wamenenepa, halafu kuna ng'ombe saba wengine ambao wamekonda. Wale waliokonda wale wanawala walionenepa, sio walionenepa wanawala waliokonda, hapana. Wale waliokonda wale wanawala walionenepa, wanawala walionenepa. Lakini cha ajabu basi katika ndoto hii kwamba wale ng'ombe saba ambao wamekonda, baada ya kuwala wale walionenepa hawajazidi chochote, yani vile walivyokuwa mwanzo ndio wamekuwa vile vile, hata vitumbo havijavimba, havijazidi. Manake saa nyingine unaweza ukawa umekonda kwa njaa, siku moja ukaja ukapata msosi wa nguvu, yani mlo wa heavy kabisa, usinenepe, lakini kitumbo kikaja juu kidogo. Lakini cha ajabu ng'ombe hawa pamoja na kukonda kwao, baada ya kuwala wale walionenepa hawajazidi chochote, yani vile walivyokuwa mwanzo ndio wamekuwa vile vile, hawajanenepa bwana. Sasa utajiuliza hao ng'ombe wamewapeleka wapi? Wamewala ng'ombe saba wamenenepa, wamewapeleka wapi sasa? Sio wamepeleka tumboni. Lakini ndio ndoto hiyo. Ndoto kuna mambo, ndoto kuna maajabu yake. Unaweza ukaota ndoto maajabu mengi sana. Kwa hiyo inni ara sab'a baqaratin, nimeona ng'ombe saba ya simanin wamenenepa, yakuluhunna sab'un ijaf, alafu kuna ng'ombe saba wengine wamekonda, wanawala wale ng'ombe waliokonda wale walionenepa, yani walionenepa wanaliwa na waliokonda. Alafu jambo jingine wa sab'a sumbulatin, alafu nikaona vishuke saba vya ngano au kama mpunga, khudhurin, vilivyonawiri vizuri tu, vimechipua vimemea vizuri tu, rangi ya kijani. Wa ukhra yabisat, na kuna vingine vimekonda, vimekauka. Kuna vishuke saba vilivyonawiri vizuri, alafu kuna vishuke saba ambao vimekauka. Hiyo ndio ndoto niliyoiona. Ya ayyuhal malau, enyi watu wangu wa karibu. Ya ayyuhal malau, enyi watu wangu wa karibu. Aftuni fi ru'yaya, nipeni tafsiri ya ndoto yangu hii. In kuntum lirru'ya ta'burun, ikiwa nyinyi mna uwezo wa kujua tafsiri ya ndoto.
In kuntum lirru'ya ta'burun, ikiwa kweli mnajua tafsiri ya ndoto. Ya ayyuhal mala'u, enyi watu wangu. Hili neno mala'u, mala'u ukisoma visa vilivyopita katika Qur'ani utakuta linatajwa sana. Waqala almala'u min qaumihi, waqala almala'u min qaumihi, almala'u almala'u. Nini maana yake? Almala'u ni watu, lakini sio kila watu wanakuwa ni mala. Ni watu maalumu, wale watu wa karibu sana wa mfalme ndio wanaitwa mala. Wale watu wa karibu, mawaziri hao, viongozi wakubwa wakubwa, washauri, makamanda wa jeshi, wale ndio wanaitwa mala. Na wameitwa hivi malaun kwa sababu ya kitendo cha Kiarabu kinachoitwa mala ayamlau. Mala maana yake amejaza, maana yake siku za sherehe wale ndio wanakuwa wanajaa wale katika ukumbi wa VIP, wa ukumbi wote wanaujaza wao, haonekani mtu ovyo ovyo pale. Kwa hiyo mala maana yake wanajaa katika maeneo ya sherehe, katika ukumbi, katika maeneo wanakuwa wanajaa pale anapokuwepo rais na kiongozi, wanakuwa wanajaa pale. Mala, hata rais akija kuswali katika msikiti wenu tarawehe, mala utawaona tu wanakuwa wako karibu naye, mala wale wanakuwa wale ni mala. Rais akifanya mkutano sehemu, mala unakuta tu. Hata magari ya marais akipita barabarani, haipiti gari moja tu, inapita gari alafu mbele yake kuna gari kama tano zinapita, alafu nyuma kuna gari kama 20, alafu kuna mabunduki. Wale wote wale ndio mala wale. Manake watu wa karibu wa mfalme wa rais ndio mala. Sasa ukisoma katika Qur'an utakuta wale mala wale ndio wanapinga sasa dawa ya mitume, kwa sababu wale wanajiona kwamba ndio wamefika, wamepata, wana mali, wana cheo, wana nguvu. Kwa hiyo wale si rahisi kuamini mitume. Ndio utakuta faqala almala'u min qaumihi, wakasema watu waheshimiwa. Hata Sheikh Mselem bin Ali, Mungu amuhifadhi, akitafsiri Qur'ani, anapofika katika aya zile anasema waheshimiwa, hasemi watu hivyo. Sikiliza tafsiri ya Sheikh Mselem, qala almala'u min qaumihi, wakasema waheshimiwa katika watu wake. Waheshimiwa anaitwa. So ndo tafsiri yake sahihi kabisa. Useme watu, so kila mtu anakuwa ni mala, waheshimiwa, mabwana wakubwa, mamwinyi. Ya ayyuhal mala'u, enyi watu wangu wa karibu, aftuni fi ru'yaya, nipeni tafsiri katika ndoto yangu hii. In kuntum liru'ya ta'burun, ikiwa nyinyi mnaweza kutafsiri ndoto. Kwa nini akasema ikiwa nyinyi mnaweza kutafsiri ndoto? Kwa sababu wale ndo watu wake wa tafsiri ya ndoto. Maanake mfalme yule ameweka watu wake special. Unajua viongozi wanakuwa kila sekta wana watu wao. Ukija katika sekta ya michezo kuna watu maalum ambao ni washauri hao wanaopanga mambo ya michezo. Rais akienda mkutano katika masala ya michezo, basi anawafuata wale, anawapanga, kule kuna nini kinaendelea na nini, halafu kuna kitu gani kinahitajika, anapewa data zote, halafu ndo anaelekea. Kwa sababu kila sekta kuna watu wake. Kwa hiyo katika masala ya ndoto kuna watu wake. Hata sasa hivi bwana, Ramadhani imeingia, mimi nina mtindo wa kuswali tarawehe misikiti tofauti. Hakuna mtu yoyote atakayemfuata, atawafuata wale watu wake ambao wako katika sekta ya dini, atawafuata hao. Ataambiwa bwana, sasa unajua lazima tupange ili tunaanza msikiti upi na upi. Yanapangwa yote, sio jambo la kukurupuka. Msikiti upi tunaenda, msikiti upi na nini, kila kitu. Sasa wale mashekhe wale ambao wako katika sekta ya uongozi mala, basi wale ndio wanapanga kila kitu na kumpangia, unafanya hivi na hivi na hivi, ratiba yote kuanzia kumi la wapi, kumi la ngapi, utaenda Pemba, utarudi lini, utaenda msikiti huu. Sio mtu yoyote tu anafuatwa, hapana, kuna watu maalumu. Kwa hiyo kila sekta anakuwa ana mtu wake. Sasa mfalme yule alikuwa ana watu wake katika sekta hiyo, watu ambao wako katika sampuli ya uganga uganga hivi, wana elimu ya ndoto ndoto, mambo ya kupigia pigia, kutazamia tazamia, yani watu ambao wanafani kama hiyo. Na Misri basi ilikuwa inasifika kwa mambo hayo, mambo ya uchawi uchawi hayo, mambo ya mazingara mazingara, mambo ya utabiri utabiri, yalikuwa yameenea Misri. Tena tunazungumza habari hizi wakati wa Nabii Musa bado hasa hajaja bado, lakini mambo ya uchawi yalikuwepo tokea enzi hizo, yalikuwepo bwana Misri. Sasa watu wao lazima atakuwepo hao watu wa kutazamia. Qala almalau, Ya ayyuhal malau, enyi watu wangu wa karibu ambao mna fani hii ya uchawi, fani ya tafsiri ya ndoto. Aftuni fi ru'yaya, hebu nipe tafsiri ya ndoto hii. In kuntum liru'ya ta'burun, ikiwa nyinyi mnaweza kutafsiri ndoto. Qalu adghafu ahlam wama nahnu bitawili alahlami bialimin. Sikia maneno anayosema hayo, adghafu ahlam wama nahnu bitawili alahlami bialimin. Hizi ndoto za kawaida tu hizi, ndoto hizi za kishetani shetani, umekula umeshiba, hatuwezi kutafsiri hizi ndoto za kitoto hizi, usituletee ndoto kama hizi, hatujui kutafsiri ndoto kama hizi. Ukweli bwana, ndoto walikuwa hawajui ile ndoto tafsiri yake walikuwa hawajui bwana, tafsiri ya ndoto ile walikuwa hawajui. Huo ndio ukweli, wasiseme lolote. Na uhalisia ulivyo kwamba mfalme yule alifanya uchaguzi wa watu wake, alifanya uchaguzi wa watu wake, nani ambaye atachukua nafasi hii katika masala ya kutafsiri ndoto, ikitokezea jambo lolote wao ndo watatusaidia. Alifanya uchaguzi akachagua, lakini kama mnavyojua uchaguzi ndo uchaguzi. Yule aliyekuwa sie anaweza akapitishwa na aliyekuwa ndiye anaweza akaachwa. Na hicho ndio kilichotokea, kwamba kulikuwa kuna watu walikuwa ni mabingwa watu na fani yao kipindi hicho, wana ilmu hasa ile ya ndoto, kutafsiri ndoto, wakaingia katika kampeni. Na kulikuwa kuna watu wengine hawana vigezo, lakini kwa vile Allah kawajalia pesa, wanao uwezo wa kutoa rushwa na hongo, wakawagaia vijana chochote, wawapatie kura, wakafanya kura zikapigwa, wenye pesa zao wakahonga. Matokeo yakatoka kwamba wale wenye uwezo ndo wakabahatika kupata nafasi ile, hali ya kuwa hawana elimu yoyote katika sekta ile, na wale wenye elimu zao wakapigwa na chini, wakabaki mitaani na elimu zao na digirii zao. Wale walikuwa hawana sifa na vigezo wakapewa madaraka, wakapewa uongozi bwana. Maisha yakaendelea, maisha yanakwenda. Sasa ikija ikatokezea siku ndo mfalme akaja akaota ndoto. Wale ndo wapo na unajua saa nyingine kuna baadhi ya vyeo, kuna kazi nyingine, yani wewe unakuwa huko kazini, unaenda tu ofisini unatia saini, amekuja, nimerudi, nimekuja, lakini majukumu sasa yanakuja kwa msimu, yani zile kazi zinakuja kwa msimu. Kuna baadhi ya kazi ziko katika sampuli kama hiyo, kama mfano wanaofanya kazi fire, unaona, yani kwa mwaka inaweza katokea mara mbili mara tatu katika mtaa, au kwa mwezi mara moja. Ni nadra sana kutokezea kwamba nyumba imeungua alafu wao ndo wanatoka na magari yao wanaenda kuzima moto katika nyumba. Yani ni kazi ambazo zinatokea kwa msimu, lakini sisemi kwamba hawana kazi wanakaa bure ofisini, hapana. Ziko kazi nyingine pia, wanatoa mafunzo kwa watu, semina mbalimbali zinatolewa, wanatoa mafunzo pia mpaka namna watu kutumia gesi na vyombo vya umeme, majiko ya umeme nyumbani, yapo mafunzo pia. Na haya ni majukumu yote ya watu wa fire, zima moto, wanatoa mafunzo hayo. Lakini nazungumza yale majukumu ya kwenda kuzima moto katika nyumba, ni mambo ambayo ni nadra sana kutokea. Kwa hiyo huwa wanakaa, ikifika muda bwana, kuna kesi imetokea fulani, wanakwenda. Sasa kesi hii au kazi hii waliokuwa nao hawa watabiri wa ndoto ilikuwa ni kazi ya muda, yaani hiyo kazi yao kukaa tu ofisini wakala pesa za bure, halafu baadaye siku ndo mfalme anaota ndoto. Ah, jamani, sasa nimeota ndoto. Ndoto gani? Nimeota moja, mbili, tatu. Hiyo ndoto hata akiota leo, baada ya miaka miwili pengine kaota mara moja. Si ndio unaona hapo? Miaka mingi sana tokea Yusuf kakaa katika nyumba ile, hatujawahi kusikia kwamba mfalme kaota ndoto yenye kushtua. Baada ya miaka 40 kupita ndio mfalme anaota ndoto. Tena wale kama alikuwa amelala sasa anaamka, ndoto gani hiyo? Ah, nimeota hivi na hivi. Ah, wewe mfalme bwana huna kazi, ushakula mboga na matikiti huko ushashiba, unaota ndoto za kufukuzwa na simba, unatusumbua sisi. Hizo ndoto za kitoto bwana, sisi usituletee hizo bwana. Du, kumbe hawajui maskini, hawajui. Washapewa kura za bure. Zinatokea kesi kama hizo, watu wanaharibikiwa huku, maisha yanaenda sivyo ndivyo.
Kwa sababu gani? Lianna al-amra wusida min ghairi ahlihi, kwa sababu mambo madaraka yamepewa kwa watu ambao hawastahiki. Mtume anasema idha wusida al-amru min ghairi ahlihi fantadhiru saa, madaraka yakiachiwa watu ambao hawastahiki, subirini kiyama tu tena, subirini kiyama tu basi. Sasa wale wamepewa madaraka, lakini majukumu ambayo hawayawezi, na watu wenye elimu zao wako chini, wametulia, hawana amri, washapigwa na chini jamaa. Haya, naambieni wataalamu, ndoto hiyo nipeni tafsiri yake bwana. Wakasema vindoto hivi si hatuvijui bwana, lete ndoto ilikuwa ya uhakika, ndoto Natuletea ndoto hii bwana, ndoto gani hiyo? Wama nahnu bitawili alahlami bialimin, sisi ndoto kama hizi bwana hatuzijui, wala usiwe na wasiwasi wowote, hakuna chochote kitakachotokea. Sijui ng'ombe saba wamekula ng'ombe saba wengine, sijui. Kwanza wewe umeona wapi ng'ombe ambaye amekonda akaenda akamla ng'ombe alionenepa? Yaani ng'ombe alionenepa kakaa tuna maguvu yake, hajampiga pembe tu. Hii bwana, ndoto hii bwana, ndoto hii ya uongo bwana hii. Kumbe walikuwa hawana elimu, hawana elimu. Waqala alladhi naja minhuma, sasa ndo akasema yule jamaa aliokoka jela, yule alioambiwa na Yusuf, ukifika kwa mfalme nitaje huko, akasema naye alikuwepo hapo. Ndiyo, kwa sababu yeye ni mtu wa karibu pia mfalme, anaingia katika malau, anaingia katika jopo la mala, alikuwepo kwa sababu yeye alikuwa ni kazi yake ni kumtengenezea juisi mfalme. Halafu huyu jamaa kama utafuatilia vizuri mtiririko wa aya za Qur'ani hizi, utakuta kwamba huyu jamaa alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, lakini alikuwa hafahamiani na wale watu wa tafsiri ya ndoto, hafahamiani hata kidogo. Maana yake yeye jambo la wale jamaa kupewa uongozi lilikuwa linamchukiza kweli kweli. Maana yake hawa wamepewa uongozi lakini hawana ujuzi wowote, lile jambo lilikuwa linamkereketa, lakini kusema ndo hawezi. Jamaa ndo waheshimiwa wale wana uwezo, watakutia jela ukijitia kiherehere. Lakini kakaa tu kusema hawezi linamkereketa lile katika moyo wake, na akisema aongee ukweli atatiwa jela. Sasa hawa watu elimu hawana, halafu wamechukua majukumu makubwa kama haya, yani likawa linamuumiza lile jambo kweli kweli. Ukisoma tu aya za Qur'an utagundua hicho kitu kipo. Sasa mfalme alipoota ndoto na wale wakashindwa kuitafsiri ile ndoto, yule jamaa alikuwepo pale, akasema sasa ni wakati wa fursa mbili. Fursa ya kwanza, hawa wataibika leo na kufedheheka kwamba ujuzi hawana, wamepewa na kula pesa za bure tu hapa, leo ndo wataibika. Halafu ni fursa pekee ya Yusufu kupata sababu ya kutoka jela, manake akiwa ataweza kutafsiri ndoto hii itakuwa ni chuniti kwake yeye ya kutoka gerezani. Na alikuwa hana elimu, leo ataibika leo, tutaona leo. Basi hapo ndo akapatiliza. Waqala, akasema alladhi, yule ambaye naja minhuma, ameokoka katika wale watu wawili waliojela wale. Wadakara baada ummatin, akakumbuka baada ya kipindi kirefu kupita au baada ya kusahau. Akasema ana mimi unabbiukum, nitakwambieni nyinyi bitawilihi, tafsiri ya ndoto, fa arsilun, lakini nipeni nafasi nitoke ili nikatafute tafsiri yake ndoto. Waqala, akasema alladhi, yule ambaye naja ameokoka, minhuma, katika wale watu wawili waliokuwa jela. Wadakara, akakumbuka. Dakara hili neno asili yake hasa iwe wadhtakara, asili yake iwe hivyo wadhtakara baada umma, asili yake iwe wadhtakara katika wazni idhtakara yadhtakiru idhtikarun, katika wazni wa iftala yaftailu iftialun, lakini ikabadilika ikawa wadakara, ikawa wadakara baada wadhtakara ikawa wadakara. Hapo kuna mitindo ya kilugha imetumika katika fani ya sarfu, ndio asili tusome wadhtakara baada umma, lakini tungesoma hivyo ingekuwa mtihani, tungejitafuna milimi, ingekuwa tatizo kubwa.
Wadhakara baada umma. Unaona kuna uzito wa kutamka, eh? Sasa hapa tukapewa nafasi tutamke wadakara, lakini asija akatokezea mtu aya hiyo akaisoma wadhakara baada umma, kwa sababu katika lugha ndo asili yake, utapata dhambi, kwa sababu Qur'ani haijaja hivyo. Qur'ani imekuja wadakara baada umma. Au kama kuna kisomo chengine kinasomwa na wanazuoni wa maswahaba waliopita wamesoma wadhakara, unaweza ukasoma, lakini kama haijaja kisomo hicho, tunatakiwa tusome wadakara baada umma, wadakara baada umma, kama ile aya iliyokuwa katika sura al-Baqara, innal baqara tashabaha alaina. Asili yake ile ije aya innal baqara tatashabahu alaina, iwe hivyo hivyo ndo asili, lakini tee moja imekatwa ili upatikane wepesi wa kutamka. Asili innal baqara tatashabahu alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Lakini Qur'an imekuja vipi? Innal baqara tashabaha alaina. Hivyo ndio ilivyokuja. Na aya kama hizo zipo tele katika Qur'an. Kwa hiyo tunasoma wadakara baada umma. Wadakara maana yake akakumbuka. Akakumbuka. Na kukumbuka ni dhakara. Unaona asili yake wadhakara, iftala, dhakara, iftakara, lakini kaenda wadakara. Kwa hiyo maana akakumbuka. Wadakara baada umma, akakumbuka baada ya umma. Umma maana yake nini? Umma ina maana nyingi tu. Umma maana yake wakati. Umma maana yake kigezo. Umma maana yake kusahau. Umma maana yake mkusanyiko wa watu. Umma maana yake dini. Hizo zote maana yake umma, na zimekuja ushahidi wake katika Qur'ani. Umma maana yake mkusanyiko wa watu. Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Maana yake mmekuwa ni mkusanyiko bora wa watu nyinyi. Kwa sababu gani? Mnaamrishana mema na kukatazana mabaya. Umma maana yake muda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama tacheleweshea adhabu yao hawa makafiri, ila ummatin ma'dudatin, mpaka muda maalumu. Ila ummatin ma'duda, bimaana ila waqtin ma'duda, mpaka muda maalumu. Kwa hiyo umma imekuja maana yake wakati, na umma imekuja maana yake kigezo. Allah anasema inna Ibrahima kana ummatan, hakika Ibrahim amekuwa ni kigezo, amekuwa ni kigezo cha watu cha kuigwa. Na umma imekuja maana yake dini. Makafiri walipoulizwa mbona mnaabudu masanamu, wakasema inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Bimaana wajadna abaana, tumewapata wazee wetu, ala ummatin, wakiwa katika dini hii, dini hii ya kuabudu masanamu, na sisi ndio maana tunafuata. Na umma imekuja maana yake kusahau. Allah asema wadakara baada umma, yule jamaa akakumbuka baada ummatin, baada ya kusahau, baada ummatin, baada ya kusahau. Lakini umma ya hapa katika hii aya ina maana mbili, ina maana ya wakati, ina maana ya kusahau. Kwa hiyo wadakara baada umma, akakumbuka baada ya muda mwingi kupita. Maana yake tokea siku alioambiwa, aliotoka jela akaambiwa na Yusuf, ni kumtaja kwa bosi wako huko, nitaje. Yakasahau, anakuja kukumbuka leo wakati mfalme ashota ndoto, wakati huo muda mwingi ushapita. Kwa hiyo wadakara baada ummatin, akakumbuka baada ya muda mwingi kupita. Wengine wakasema wadakara baada umma, akakumbuka baada ya kusahau. Alisahau maskini, alisahau. Kwa hiyo wadakara baada umma, akakumbuka baada ya kusahau. Na hii ni dalili ambayo inaonyesha wazi kwamba aliyesahaulishwa sio Yusuf, aliyesahaulishwa ni huyu jamaa. Ndio maana hapo anasema wadakara baada umma, akakumbuka baada ya kusahau. Maana yake fa ansahu shaitanu dhikra rabbih, akamsahaulisha shetani kumtaja Yusuf kwa bosi wake. Wengine wakasema hapana bwana, aliyesahaulishwa Yusuf, kwa sababu Yusuf wakati alipomwambia yule jamaa amtaje kwa bosi wake, pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akamlaumu sana Yusuf. Akamlaumu vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Yusuf, ewe Yusuf, man alladhi anqadhaka anil qatli, Ni nani ambaye amekuokoa wewe na kifo cha kaka zako? Ulitaka kuuliwa wewe, nikakuokoa. Yusuf akasema anta ya Rabbi, ni wewe ewe Mwenyezi Mungu. Man alladhi anqadhaka min albi'ri, ni nani ambaye amekuokoa kutoka katika kisima? Anta ya Rabbi, ni wewe ewe Mwenyezi Mungu. Man alladhi anqadhaka min zina, ni nani ambaye amekuokoa na zina ya Bibi Zuleha? Anta ya Rabbi, ni wewe ewe Mwenyezi Mungu. Man alladhi anqadhaka min kaidi nisa, nani ambaye amekuokoa na vitimbi vya wanawake wale wengine? Anta ya Rabbi, ni wewe ewe Mwenyezi Mungu. Sasa leo nimekufanyia haya yote, leo ndo unaniacha mimi, unaenda kuomba msaada kwa kiumbe. Umenisahau Yusuf, shetani amekusahaulisha, usinikumbuke Yusuf. Wanataja hayo maneno katika vitabu kwamba unaona Yusuf ndo alosahaulishwa hapa Yusuf. So hapana, hayo maneno hayo ukiyasoma kwenye mambo ya riwaya na hadithi sahihi na dhaifu, yote anapiga rongi, hayathibiti, sio sahihi kabisa, sio sahihi. Aliyesahaulishwa ni yule jamaa, sio Yusuf. Wadakara baada ummatin, akakumbuka baada ya muda kupita. Hii neno umma ina visomo tofauti, inasomwa hapo ni katika masala ya viraa visomo. Wengine wanasoma wadakara baada immatin, wadakara baada immatin, na wengine wanasoma wadakara baada amatin, na wengine wanasoma wadakara baada amahin, na wengine wanasoma wadakara baada amhi. Zote ni somo. Waqala alladhi naja minhuma waddakara ba'da immatin ana unabbiukum bita'wilihi faarsilun. Waqala alladhi naja minhuma waddakara ba'da amatin ana unabbiukum bita'wilihi faarsilun. Waddakara ba'da amahin ana unabbiukum bita'wilihi faarsilun. Waddakara ba'da amhin ana unabbiukum bita'wilihi faarsilun. Vote vinasomeka. Waddakara ba'da ummatin, akakumbuka baada ya kusahau. Ana unabbiukum, mimi nitakwambieni tafsiri ya ndoto hii, bitawilihi, tafsiri ya ndoto hii, faarsilun, lakini nipeni muda, niachieni, nipeni ruhusa nitoke, nipeni jeshi nitoke nalo. Bana tafsiri nyingi hapo. Kwa kiufupi, faarsilun maana yake nipeni muda, niachieni, nipeni muda, halafu baada ya muda nitakupeni tafsiri ya ndoto. Maana yake hiyo tafsiri siitoi mimi, kuna mtu yuko huko mbali sana, yuko jela, nikamfate yeye ndo atanipa tafsiri ya ndoto. Qur'ani haijaeleza wakati anaenda njiani kulikuwaje. Je, aliondoka peke yake au aliondoka na watu, aliondoka na farasi au aliondoka na gari, aliondoka na ndege? Haijaeleza Qur'ani. Ikaja ikaeleza kwamba ashafika tu jela tayari. Yusufu ayuha siddiq, Yusuf mkweli. Unaona maneno aliyoanza nayo hayo, inaitwa bara'atul istihlal, maana yake utangulizi mzuri ambao unaanza nao katika mazungumzo. Bara'atu istihlal. Yusufu ayuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Hebu tupe tafsiri ya ndoto. Kuna ng'ombe saba wamekonda, wanawala ng'ombe saba wamenenepa, alafu kuna vishuke saba vimenawiri na kuna vishuke saba vimekauka. Tupe tafsiri, maana yake nini? Tafsiri yake ni kitu gani? La'alli arji'u ila nnasi, ili nipate kurudi kwa watu. La'allahum ya'lamun, ili wapate watambue. Ili nirudi kwa watu ili wapate watambue. Sasa huyu ametumwa na mfalme, aliyemtuma ni nani? Ni mfalme mwenyewe. Kwa nini asiseme la'alli arji'u ila almaliki, ili nirudi kwa mfalme?
Akataja watu. Kwani alitumwa na watu? Hapana, akatumwa na mfalme. Asili aseme la'alli arji'u ila almaliki, ili nipate kurudi kwa mfalme, lakini akasema ili nipate kurudi kwa watu. Linajibika hili, inawezekana ikawa kwamba faida hatopata mfalme peke yake, faida itakayopatikana katika tafsiri ya ndoto ni ya watu wote. Kwa hiyo ndio maana nikasema ili nipate kurudi kwa watu, ili nipate kurudi kwa watu. Halafu la'allahum ya'lamun, ili wapate watambue. Hii ya'lamun hii inarudi kwa wale waganga wa kiongo wa tafsiri za ndoto waliojifanya wanajua tafsiri, ndio inarudi kwao, ili nipate niwaoneshe kwamba wao hawana lolote, wanajidai tu na kula pesa za bure za mfalme. Maana yake hapa anataka akawakomoa sa na ndoto kama itapatikana tafsiri yake. Alafu pia wengine wakatafsiri kwamba la'alli arji'u ila nasi, ili nipate nirudi kwa watu. Maana yake kwamba mimi endapo sitopata tafsiri ya ndoto hii kutoka kwako ewe Yusuf, basi sirudi tena Misri, sirudi tena kule nilikotoka, sirudi tena, kwa sababu itakuwa ni tatizo. Kwa nini tatizo? Kwa sababu mfalme huko aliko kwanza kashavurugwa, ameshavurugwa mfalme. Kwa nini kavurugwa? Kwa sababu ameota ndoto ya kutisha sana, halafu ndoto ile alitegemea atapata majawabu kwa wataalamu wake. Baadaye wataalamu wanamwambia, bwana, huna lolote bwana, unaota ndoto za kijinga bwana. Wakamtolea na maneno, mfalme akakasirika, lakini ameshindwa kuambia. Yani mfalme alikaa akajishuku mwenyewe, akasema da, yani ndoto hii niliyoota kweli inaweza ikawa haina maana kweli ndoto hii. Inawezekana hawa hawajui tafsiri yake, lakini hawataki kuniambia, wananionea tabu. Lakini mfalme ile hakuambia, aliwaficha. Sasa mfalme akawa na mawazo, mimi nikienda nikamwambia mfalme ndoto yako naweza nikakwambia tafsiri yake, lakini nipe muda kwanza nitoke, halafu nitarudi nitakwambia. Sasa mfalme kashatia tamaa kwamba mimi nitamletea tafsiri ya ndoto. Endapo tafsiri hii sijapata kutoka kwako ewe Yusufu, kule nikirudi mfalme namna alivyovurugwa kule anaweza akaniua, kwamba wewe tumekupa kikosi kizima cha jeshi, usalama, tumekupa na magari, tumekupa na defender yakawa na kulinda nyuma kwa mabunduki, unaenda kule, halafu unakuja hapa huna tafsiri ya ndoto. Mafuta nimetia, nimegharamika, halafu baadaye hakuna chochote, yani kama hakuna kitu kilichotokea. Ataniua mimi mfalme. Sasa nipe tafsiri ya ndoto, la'alli arji'u ila nnasi, ili nipate kurudi kwa watu, ili niweze kurudi. Maana yake nini? Kama hujanipa tafsiri ya ndoto, mimi kule sirudi tena, watanitafuta, sirudi tena. Hiyo ndo maana yake. Hiyo ndo maana la'alli arji'u ila nnasi, ili nipate kurudi kwa watu. Halafu la'allahum ya'lamun, ili wapate kutambua. Maana yake wale ambao wanajitia ujuzi wa kutafsiri ndoto halafu hawana ilmu hiyo, nipate niwakomeshe, nipate niwachambe, nipate niwasute, nipate niwasubukue, kwamba nyinyi mnajidai mna ilmu ya ndoto, hamna lolote. Mnaona sasa mnaadhirika mbele za watu, mnajidai ndoto hizi ndoto za kitoto, sijui ndoto hizi hazina maana. Tafsiri yako ushatolewa. Kijana mdogo tu ametafsiri ndoto. Nini nyie? Haya, Yusuf ayuha siddiq, Yusuf wewe ni mkweli. Hakusema Yusuf ayuha sadiq, alikuwa na uwezo wa kusema as-sadiq. Sadiq maana yake mkweli, lakini as-siddiq maana yake sadiq unakuwa ni mkweli, lakini baadhi ya siku unadanganya, mkweli unadanganya, mkweli unadanganya, maana yake hustakimu, huna msimamo katika ukweli wako, ndio sadiq. Maana yake siku anadanganya, siku anasema kweli. Lakini siddiq maana yake wewe unadumisha sifa hii ya ukweli. Hii inaitwa sighatul mubalagha katika wazna fi'ilu, katika sarf fi'il maana yake yani unadumu na hichi kitu wewe. Yusuf ayuha siddiq, wewe ni mkweli. Haya, alijuaje kama ni mkweli na kwa nini akamuita mkweli? Kwa sababu kashamjaribu tayari, kashamjaribu.
Ishawahi kutokea katika jela kwamba mimi nimekaa na wewe nikaota ndoto ukanitafsiria na ikawa kama ulivyonitafsiria. Sasa mimi nina uhakika na wewe, sibahatishi kwamba wewe ni mkweli, unachokisema ni cha kweli. Ndio maana akamwita Yusufu ayuha as-siddiq, wewe ni mkweli, kwa sababu kashamjaribu tayari. Yusufu ayuha as-siddiq, Yusufu wewe ni mkweli. Aftina, tupe fatwa, fi sab'i baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat, katika kesi ya ng'ombe na hii kesi ya vishuke saba vya vingine vimenawiri na vingine vimekauka. La'alli arji'u ila nnas, ili nipate kurudi kwa watu. La'allahum ya'lamun, halafu ili wale waliojitia ujuzi wa ndoto nipate niwaoneshe watambue kwamba wao hawana lolote, hawana ilmu. La'allahum ya'lamun. Tafsiri ya ndoto inaanza sasa. Qala tazrauna sab'a sinina da'aban, akamwambia mtalima miaka 7 mfululizo. Manake anakusudia kwamba mtapata miaka 7 yenye neema. Itakuja miaka 7 ambayo ina neema mfululizo. Da'aban manake double. Mtalima miaka 7 mfululizo. Halafu baadaye ikishamalizika miaka 7 ya neema, itakuja miaka 7 mingine ya njaa. Itakuja miaka 7 ya njaa. Hiyo ndio tafsiri ya ndoto. Mtaneemeka katika miaka 7, miaka 7 ikimalizika itakuja miaka 7 ya njaa. Hiyo ndio tafsiri ya ndoto. Lakini ukiangalia katika tafsiri hii, Yusuf hakuwapa tafsiri tu, aliwapa tafsiri akawapa na elimu nyingine ya ziada katika kuwapa maelekezo wafanye kitu gani katika kipindi cha miaka 7 ya neema na wafanye kitu gani katika kipindi cha miaka 7 ya shida. Aliwapa na maelekezo. Haya maelekezo hayakuwamo katika ndoto, ni ihsani yake tu Yusuf, ni katika wema wake aliwapa, ni kama ziada. Aliwaambia katika tafsiri ya ndoto, tazrauna sab'a sinina da'ban, mutalima miaka 7 ambayo ina neema mfululizo. Halafu hapo anawapa maelekezo. Maelekezo anasemaje? Fama hasattum, kile mtakachokivuna katika miaka 7 hiyo ya neema, fadharuhu fi sumbulihi, kiacheni katika mashuke yake, msikikwanyue, illa qalilan mimma taakulun, isipokuwa kidogo ambacho mtatumia kwa ajili ya kula. Maana yake mtakachokivuna katika miaka 7 ya neema, kwanza msifanye israfu, halafu kihifadhini vizuri katika mashuke yake, mtakuwa mnakula kidogo tu basi, msile kwa kuvimbiwa, yani kuleni kwa kuwa njaa tu, kwa sababu mbele kuna miaka 7 ya njaa inakuja. Hichi mlichokihifadhi katika miaka 7 hii ya neema kitakuja kukusaidieni katika miaka 7 ya njaa ambayo itakuja mbele. Maelekezo yanatolewa hapo. Tazrauna sab'a sinina da'ban, mtaneemeka miaka 7 mfululizo. Fama hasatum, kile mtakachokivuna katika miaka hii ya neema, fadharuhu, mtakiacha, fi sumbulihi, katika mashuke yake, katika miti yake, illa qalilan mimma taakulun, isipokuwa kidogo ambacho mtatumia kwa ajili ya kula. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, kisha baada ya hapo itakuja miaka 7 ya shida. Yakulna ma qaddamtum lahunna, miaka 7 hiyo ya shida itakuwa inakula miaka 7 ya neema iliyotangulia. Illa qalilan mimma tuhsinun, isipokuwa kile kichache ambacho mtakuwa mmekihifadhi. Itakuwa inakula kile cha nyuma, mimma tuhsinun, katika kile ambacho mmekihifadhi. Manake thumma yati min ba'di dhalika, inakuja baada ya hapo sab'un shidadi, miaka 7 ya shida. Miaka 7 ya shida hii ya kulla ma qaddamtum lahunna, itakula miaka 7 ya neema iliyopita. Yani hii miaka 7 inakula kula vipi? Inakula vipi? Manake katika hii miaka 7 ya neema, kile mlichokilimbika, mlichokidundikiza, mlichokihifadhi katika miaka hii ya neema ndio kitatumika katika miaka 7 ya njaa.
Kikishatumika maana yake hii miaka 7 ya njaa itakuwa imekula katika miaka 7 ya neema iliyopita. Maana yake kile kinacholiwa katika miaka 7 ya shida sicho kilichovunwa katika miaka 7 ya shida. Maana yake hakuna mazao, watavuna nini? Maana yake kinacholiwa, maana yake kile kinachovunwa, kinacholiwa ni kile kilichovunwa katika miaka 7 ya neema. Ndio maana kusema kwamba hii miaka 7 ya shida itakula miaka 7 ya neema iliyotangulia. Kile kilichowekwa akiba katika miaka 7 ya neema. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, ikisha baada ya hapo itakuja miaka 7 ya shida. Ya kulna ma qaddamtum lahunna, itakula kile mlichokitanguliza na kukihifadhi katika miaka 7 ya neema. Illa qalilan mimma tuhsinun, katika kile kichache ambacho mmekihifadhi. Tuhsinuna, mmekihifadhi katika magodauni, katika sehemu yake ya hifadhi. Thumma yati min ba'di dhalika amun, kisha baada ya hapo, yani baada ya miaka 7 ya njaa ya shida, yati itakuja baada dhalika, baada hiyo miaka 7 ya njaa, amun, kipindi na miaka, fihi, ndani yake, yughathu nnasu wa fihi yasirun, ndani yake watu watakuwa wananeemeka, watu watakuwa wanafaidika, watu watakuwa wanakula vizuri katika miaka 7 hiyo, katika kipindi hicho cha neema. Hapa ametaja tafsiri ya ndoto, halafu kuna vitu viwili vya ziada ameviongeza. Kuna vitu viwili vya ziada ameviongeza. Jambo la kwanza amewapa maelekezo. Maelekezo haya hayamo kwenye tafsiri ya ndoto, hayamo kwenye ndoto. Asili awaambie tu nyinyi mtaneemeka miaka 7, miaka 7 mtaneemeka, baada ya miaka 7 ya neema itakuja miaka 7 ya njaa. Basi tafsiri ishamaliza. Lakini akawapa chingine cha ziada, maelekezo. Maana yake mnatakiwa muishi vipi katika miaka 7 hii ya neema. Akawapa maelekezo, maana yake msifanye israfu, mtakachokipata mkihifadhi, isipokuwa kidogo kwa ajili ya kula, na msile kuvimbiwa, mule kwa kuwa njaa tu. Akawapa maelekezo ya kutosha kabisa. Akawafundisha elimu ya iktisadi, elimu ya uchumi aliwafundisha. Ndio maana nikasema katika sura hii kuna elimu nyingi zimetajwa, miongoni mwa hizo ni elimu ya uchumi. Uchumi hapo umetajwa. Kwa hiyo akawapa na maelekezo, akaambia mtafanya hivi na hivi na hivi. Halafu jambo la pili ambalo halimo kwenye ndoto kaliongeza, maana yake vimetajwa vipindi viwili kwenye ndoto. Kuna kipindi cha neema, baada ya kipindi cha neema kitakuja kipindi cha shida. Baada ya kipindi cha shida kutakuja nini? Kwenye ndoto haijaja. Lakini Yusuf akawaongeza hilo, akaambia baada ya miaka 7 ya shida hii itakuja miaka mingine ya neema. Tena hapo mtakuwa mnaneemeka ila mala nihaya, mpaka muda ambao hauna kikomo. Tena neema hizi ndio zinasimuliwa kwamba ndio neema alizopewa Banu Israili, watu wa Musa, lakini wakashindwa kushukuru neema hizo. Zile neema zilizozungumzwa, thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi yasirun, neema hizo zikaendelea katika kizazi cha Nabii Yusuf mpaka Yusuf akaondoka, wakaja wajukuu, wakaja watoto, wakaja wajukuu, wakaja vitukuu, vilembwe, vinying'inya, vilembwekeza, wakaja wote wakawa wana enjoy zile neema ambazo Yusuf amewatabiria, mpaka Firauni akazaliwa naye akaja Firauni akawa anatumia neema zile. Akazaliwa Nabii Musa akawa anatumia neema, lakini Firauni kazitumia vibaya, akawa anawadhalilisha taifa la akina Yusuf alayhi salam, anawafadhilisha watu wake Makipti, watu wa mafarao, akawa anatumia neema vibaya. Mito inapita, mto wa Nili ule unamwaga maji, maji yanapita mpaka kwenye mashamba, mazao yananawiri, ardhi nzuri yenye rutuba inatoa mimea vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Musa awatoe Banu Israil kwa Nabii Musa alayhi salam, kizazi cha Nabii Yusuf kirudi katika taifa lao kama kawaida. Firauni akakataa, akamwambia unakataa kwa sababu unaringa neema zangu nilizokupa, subiri sasa. Allah kajalia zile neema zote zikapata uharibifu. Wadudu, panzi wale nzige wakawa wanaingia katika matunda. Matunda hayana baraka. Unachuma tofaa ukilipasua limejaa mafunza. Embe unaliona liko katika mti wake lina ng'ara zuri, limepiga rangi ya manjano, linatoa harufu nzuri, lakini ukilipasua limejaa mafunza, matunda akawa hayana baraka. Maji yale, neema hiyo pia yakawa yamejaa maji. Ukichukua maji ukinywa, unaona yashageuka damu. Maji hayanyweki, matunda hayapatikani. Hivyo vyakula ambavyo walikuwa wamevihifadhi katika sehemu yao za hifadhi, wakipika wanakuja wadudu aina ya vyura, vyura tele wanaingia katika sahani zile za vyakula, vyakula haviliki, watu wakawa wanakufa njaa. Neema zote hizo Banu Israili wamezikufuru. Musa akaja akawakomboa Banu Israili. Baada ya kuwakomboa, Firauni akaangamizwa katika maji, bakora zile zikageuka nyoka, ya bakora zikaliwa na joka la Firauni. Banu Israili wote wakaslimu, wakaingia katika mikono ya Nabii Musa kama kawaida, wakaelekea katika ardhi ya Tihi. Wanaelekea wapi? Sehemu haijulikani. Neema bado zinaendelea kwa Banu Israili. Njaa ikawapiga Banu Israili njiani. Ya Musa, muombe Mwenyezi Mungu atuletee chakula, lakini chakula hicho kiwe kina masharti. Angalia, wanampa masharti Mwenyezi Mungu. Sharti ya chakula hicho, kwanza tusilime wenyewe wetu, sie kazi yetu kula tu, na tusipike sisi, sie kazi yetu kulala, tukiamka na kula chakula kisha kwa juu ya meza, kazi yetu kula tu basi. Fa anzalna alaykumul manna wasalwa, Allah akateremsha chakula manna na salwa. Salwa ni aina fulani ya ndege waliokuwa wakubwa kabisa kama kuku hivi, ambao wanatoka peponi, wanatoka mbinguni, kama ni peponi kama ni mbinguni, lakini washapikwa vizuri. Nani aliyepika hajulikani, lakini ni vyakula vinatoka mbinguni. Na salwa na manna ni aina fulani ya mikate, kama ni baga au pizza au chapati, lakini ni mikate. Wakawa wanakula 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 wanakula, hapati tabu. Ikifika asubuhi wakiamka tu basi, au wanajua sehemu yao ni wapi wanaelekea. Wanaelekea katika ukumbi wa chakula, wanaona vyakula tayari vishawekwa hivi hapo. Tena basi hata vyombo hawaoshi, wao kazi yao kula tu basi. Usiku vitu tayari vishaandaliwa. Ikifika mchana biriani tayari juu ya meza hii hapo imetulia. Ikifika usiku wanakuta mambo tayari yameshaandaliwa. Kazi yao kula tu, ndio kila siku kando hivyo tu. Mwisho akamwambia Musa, sisi bwana chakula hichi tushakichoka bwana, tukitaki tena. Angalia jamaa hawana shukrani hawa. Hawana hata shukrani. Chakula hichi hatukitaki tena. Kwa nini hamkitaki? Kwa sababu sisi hatujui nani anapika, hatujui nani anapika, sisi hatuwezi kula chakula hichi. Tunataka chakula tulime wenyewe tu kwa nguvu zetu wenyewe tu. Sasa nyie si mmesema hamtaki kulima. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaachia. Allah akawajalia ardhi ikawa ina rutuba. Ile ardhi ile ikawa ina rutuba. Wakawa wanalima min bakliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Wakawa wanalima vitunguu, keroti wakawa wanalima, makebeji wakawa wanalima, vitunguu thomi, vitunguu saumu, vitunguu maji, ndio hivyo hivyo. Wakawa wanalima matunda tofauti, halafu wanakula. Wakaendelea na neema zile, mwisho akasema sheikh, tushachoka kulima bwana. Haya, nini mnataka tena? Musa, unajua tunataka kinywaji, vyakula tayari tushapata, lakini bado vinywaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha, kulikuwa kuna jiwe kubwa, katika jiwe maji yakatoka, maji yanatoka, wakawa wanakunywa. Watu wakaidi hao. Yalikuwa mataifa 12. Mataifa mangapi? 12. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa katika jiwe tundu 12 zikawa zinapenyeza, zinapitisha maji yale, kwa sababu alikuwa anagombana, kila mtu ana taifa lake, na si ruhusa mtu kunywa katika taifa la mwenzake. 12 12 12, maji hayo kunyweni tayari. Haya maji tayari tushapata. Jua kali, tunaungua. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema haya, tutaleta kiwingu. Allah akawafunika kwa kiwingu. Fa anzalna alaykumul ghamama, kiwingu akafunikwa, ikawa jua hawapati. Wanatembea katika ardhi hawaungui na jua. Haturiziki, kwani Mungu wetu ndo nani? Si hatumjui, tunataka tumuone live. Sasa mtaka muone Mungu tena? Maana haya yote chakula mmeletewa, maji Allah ameweka, matunda, kiwingu, jua. Sasa hamjarizika, mnataka mumuone Mwenyezi Mungu. Musa, ya Rabbi la yu'mina laka hatta nara Allah jahra. Anasema hakuamini mpaka akuone live. Allah anasema nataka kuniona mimi, asubiri, waambie waje. Wakapigwa na radi moja tu, wote wakafa. Walikufa wote. Musa akasema da, hawa washakufa tayari hao. Sasa itakuwaje? Ya Rabbi, nakuomba wasamehe, Washakufa tayari, washakufa. Yani kama ndo wanakufa kifo hicho motoni moja kwa moja kwa dhambi kubwa alotenda ya kutaka kumuona Mwenyezi Mungu. Lakini Allah akawapa neema, akamwambia basi na hapa ofa na afufua wote. Neema hiyo. Haya, mlikuwa mshakufa na kufufueni nyote. Yani mtu anakufa alafu anapewa ofa nyingine, anakuja tena duniani, ofa hiyo haijawahi kutokea. Wakafufuliwa wote. Mambo chungu mzima wamefanyiwa, lakini hakuridhika. Sasa hizi neema hizi ambazo Yusuf anasema thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas, baada ya hapo kutakuja kipindi ambacho hakijulikani muda wake ni lini. Maanake kipindi kirefu sana, watu watakuwa wananeemeka, watu watakuwa wana enjoy vinywaji, matunda, mazao, baada ya hichi kipindi cha miaka 7 ya shida. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi yasirun, na ndani yake watu watakuwa wananeemeka. Qala al-maliku, mfalme hapo ndo akasema. Mfalme akasema baada ya kupewa tafsiri ya ndoto, maana kwanza aliwafuata, na inavyosemekana wale jamaa ambao wamesema hiyo tafsiri ya uongo hiyo walitimuliwa wote, fukuza wote hao, fukuza fukuza wote, hamna maana pesa mbili, mnakula bure tu hapa, mnakula pesa za bure tu, mnajidai mna elimu ya ndoto, kumbe hamna lolote, fukuza wote. Akawatimua wote. Halafu Yusuf ndo akapewa yeye nafasi ile, na hakupewa ile tu, alipewa nafasi zaidi ya hiyo, mtakuja kuona. Qala almaliku, mfalme akasema tuni bihi. Huyu mtu yuko wapi huyu? Kweli mtu kama huyu akufungwa kwa jela huyu? Mtu ambaye analeta manufaa kwa watu huyu kweli anastahili kukaa jela huyu? Ituni bihi, mleteni hapa. Tena ule mjumbe itabidi aende tena kwa Yusuf, akamwambia bwana Yusuf, kuna ofa imekuja, unaambiwa utoke jela, wewe hustahili kukaa jela. Ituni bihi, mleteni huyo mtu. Falamma jaahu rasulu, alipokuja mjumbe kwa Nabii Yusufu, Nabii Yusuf alisemaje? Qala, akasema irji ila rabbika, rudi huko huko kwa bosi wako ulipotoka, rudi huko kwa bosi wako, mimi sitoki jela. Fasalhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, kwanza waulize wale wanawake ambao wamejikata mikono. Kuna wanawake wamejikata mikono huko, waulize kwa nini wamejikata, halafu waulize mimi ninakosa gani? Unaona, wale wanawake wamejikata mikono kwa sababu gani? Waulize swali hilo, muulize swali hilo. Mimi sitoki jela mpaka wale wanawake wakusanywe waulizwe. Irji ila rabbiki, rudi kwa bosi wako. Fasalhu, muulize bosi wako, mabalu niswati allati qatta'na aydiyahunna, wana nini wale wanawake ambao wamejikata mikono yao. Inna rabbi bikaidihinna alim, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua vitimbi vyao walivyofanya. Ametumia neno kaidi kwa sababu vitimbi vya vitendo. Hapo Nabii Yusufu utamshangaa sana, yani kakaa jela miaka mingi sana, halafu inakuja fursa, anaambiwa unaambiwa utoke jela, anasema mimi sitoki jela mpaka waulizwe. Ipo faida inapatikana hapo. Maana yake Yusufu amefungwa jela, watu wote mtaani wanajua kwamba Yusufu ni kibaka, Yusufu amefanya makosa, wanajua hivyo tu. Sasa laiti anaambiwa Yusuf toka jela, ofa imetoka, unaambiwa utoke jela, akatoka tu, basi mtaani watu wote wangemnyoshia kidole, hey, kibaka yule, kibaka yule, Yusuf yule kibaka. Kumbe hawajui kilichoendelea, hawajui maskini. Sasa Yusuf ametaka wale wanawake wakusanywe, kwa sababu wakishakusanywa wataeleza ukweli kwamba sisi ndio tuna makosa na Yusuf tumemweka jela kwa dhuluma tu, lakini hana makosa yoyote, mbele ya umma wa watu, mbele ya jamii ya watu, kadama nasi, mbele ya watu. Hapo ndio watu watatambua, ala, kumbe Yusuf hana makosa, amefungwa tu kwa kudhulumiwa. Ndio watapata kujua. Lakini hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatamka maneno na yeye akasema, rahimallahu Yusuf, Allah mrehemu Nabii Yusufu. Laiti ingekuwa mimi ndio sehemu yake, maana yake ingekuwa mimi ndio nimefungwa jela, halafu anakuja mtu ananiambia unaambiwa utoke, mimi alasi angali nyuma, natoka mbio. Lakini Yusufu ana subra gani? Ana ujasiri gani? Anasema kwamba mimi sitoki hapa leo mpaka wanawake waulizwe. Subra kubwa aliyokuwa nayo Yusufu. Hayo ni maneno ya Mtume, lakini hapo unaweza ukajiuliza swali sasa, ina maana Nabii Yusuf ana subra kumshinda Mtume Muhammad? Hicho kipengele sitaki nikieleze, kwa sababu nikisema nikifungue hapo mjadala mrefu huo.
Na kiacha kesho tutakuja kukijadili. Hayo maneno kasema subra ya Yusuf ni kubwa sana, kwa maana Yusuf ana subra kuliko mtume. Maana mtume asema ingekuwa mie, ningetoka mbio. Haya bwana. Qala rji ila rabbik, Yusuf akasema rudi kwa bosi wako. Fasalhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, waulizwe hao wanawake ambao wamejikata mikono yao. Inna rabbi bikaidihinna alim, hakika Mwenyezi Mungu anajua vitimbi vyao. Qala, mfalme akasema, maana aliwakusanya, na mfalme yule aliwakusanya wanawake wote wale, wote wanawake aliwakusanya wale wanawake wanaohusika na tukio hili, na wanawake wingi sana. Yani kama hapa Tanzania, mfalme wa Tanzania urais aliwakusanya watu katika uwanja mkubwa sana, uwanja Mkapa pale Dar es Salaam, aliwakusanya wote. Au kama Unguja, walikusanywa watu wote katika uwanja wa Amani pale, na maspika, kila mtu akawa anasikia sauti ya kiongozi yule, na vyombo vya habari kuhudhuria, magazeti nayo kuandika, kuna tukio kubwa jamani leo, na redio kutangaza, na televisheni kuonesha. Mfalme amealika, ameita wanawake wote, kuna ana jambo lake. Kwa hiyo amewaita wanawake wote. Qala, mfalme akasema, ma khatubukunna, muna nini nyinyi wanawake nyinyi, au mna nini? Idhrawattunna Yusufa an nafsi, mulipo mtongoza Yusuf au mulipomtamani Yusuf, au zilipokujieni fikra za kumtaka Yusuf, mna nini nyinyi? Yusuf kwani ana makosa gani? Kulna, wanawake wakasema, kulna, nuni usivute. Ukisema kulna maana yake wanawake wamesema, lakini ukiivuta nun ukisema kulna maana yake sisi tumesema. Kulna bimaana hunna, wao wamesema. Kulna, wanawake wakasema, hasha lillahi, ametukuka Mwenyezi Mungu. Hasha lillahi, ametukuka Mwenyezi Mungu, bimaana hasha lillahi maana yake kama subhanallah, ndio maana yake hiyo. Hasha lillahi, ametukuka Mwenyezi Mungu. Ma alimna alaihi min su, hatujui ubaya wowote kutoka kwake. Maana yake hakuna ubaya wowote tulioutambua kutoka kwake. Maana yake Yusufu hakumtongoza yoyote kati yetu, wala hakumtamani yoyote, bali sisi ndio tuna makosa, na Yusufu ameingia jela kwa kudhulumiwa. Ma alimna alaihi min su, hakuna baya lolote tunalolitambua kwake. Hayo ni maneno, ni ripoti ya wanawake kwa ujumla, lakini mkuu mwenyewe, mwanamke mwenyewe bado hajaanza kuzungumza hapo. Sasa ndo anazungumza mwanamke mwenyewe sasa. Qalat imra'atul aziz, sasa ndo anasema boss, mfalme, mwanamke malkia, queen, anazungumza mwenyewe sasa. Queen amekaa kwenye kiti chake pale, anasema qalat, anasema imra'atul aziz alana hashasa alhaq, sasa haki ndio imedhihiri leo, haki ndio itadhihiri leo. Ana mimi rawatuhu an nafsihi, mimi ndio nilomtongoza Yusuf, mimi ndio nilomtaka Yusuf. An nafsihi wa innahu lamina sadiqin, na Yusuf ni mkweli. Ni mkweli katika lipi? Katika ile kauli yake aliyosema kule mwanzo wakati alipokutana na mfalme mlangoni pale katika ile vurukushani, Yusuf akasema hiya rawadatni an nafsi, yeye ndo alonianza, alonitongoza, yeye ndo alonitaka. Katika kauli yake hiyo ndo bibi huyu leo ndo anakiri makosa yake na anathibitisha ukweli wa Yusufu, anasema wa innahu lamina sadiqin, na Yusuf ni katika wakweli, si muongo, Yusuf ni mkweli. Qalat imra'atul aziz, akasema mwanamke wa mfalme, mwanamke wa waziri. Waziri yule sio mfalme mwenyewe huyu, mfalme mwenyewe ndo anasikiliza kesi. Huyu ni waziri yule wa mwanzo yule, waziri wa mali. Alana, sasa hivi, hasal haqu, haki imedhihiri ya kwamba ana mimi rawatuhu an nafsihi, mimi ndio nilomtaka Yusuf, wa innahu la minas sadiqin, na yeye ni katika wakweli, yani Yusuf. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin.
Sasa hapo ndo kuna mjadala. Hiyo aya, hayo maneno hayo, dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaibi wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin. Kuna mjadala mkubwa sana wa wanazuoni. Hayo maneno kayasema nani? Hayo maneno kayasema nani? Wapo wanasema kwamba haya maneno kayasema Bibi Zulekha, na wapo wanaosema kwamba haya maneno kayasema Yusuf. Kayasema nani? Yusuf. Kauli mbili, wengine wanasema kayasema Bibi Zulekha, wengine wanasema haya maneno ameyasema nani? Yusuf. Na zote kauli mbili zinaingia akilini zote, unaweza kusema zote ni sahihi, lakini haiwezekani kawa zote zimetokea. Iliyotokea ni moja tu, kama ni Yusuf au Bi Zulekha. Tuanze nani? Tuanze Bi Zulekha, tuanze na yeye kwanza. Tujalie haya maneno ukasema Bibi Zulekha, tafsiri yake inakuwa ni hivi. Maana yake yeye ndio mwanzo ameanza kusema maneno, ameanza qalat imra'atul aziz, amesema mwanamke wa mfalme, alana hashhasa alhaq, leo haki imedhihiri, ana rawatuhu an nafsi, mimi nimemtaka mwenyewe, wa innahu lamina sadiqin, na Yusuf ni mkweli. Dhalika, nimeyafanya haya. Haya yepi? Maana yake nimeyafanya haya ya kukiri mbele za watu. Dhalika, nimeyafanya haya yepi? Ya kusema ukweli na kukiri mbele za watu, nimeyafanya haya liyalama, ili apate atambue. Atambue nani? Atambue mume wangu au atambue Yusuf. Hapo kuna kauli mbili. Ikiwa haya maneno ni ya Bibi Zulekha, dhalika, nimeyafanya haya ya kukiri, liyalama, ili apate atambue, anni, kwamba mimi Bi Zulekha, lam akhunhu bilghaibi, sijamfanyia khiana. Nani atambue? Atambue nani? Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, ili ajue mume wangu. Kauli ya pili, ili atambue Yusuf. Na zote zinaingia akilini. Ukisema kauli ya kwanza, ili atambue mfalme wangu, yani mume wangu, nasema dhalika, nimeyafanya haya kukiri, liyalama, ili mume wangu atambue, anni, kwamba mimi mkewe, lam ahunhu bilghaibi, sikumfanyia khiana wakati ambapo yeye alikuwa hayupo. Maana yake wakati ambao ameenda kazini, mimi nikaamua kufanya vitimbi vya kufanya njama ya kumtaka Yusuf ajue wakati yeye hayupo, sikumfanyia khiana. Lakini hii kidogo kama, hebu tuangalie tafsiri ya pili ya Yusuf. Dhalika, nimeyafanya haya, liyalama, ili Yusuf apate atambue Yusuf, anni, kwamba mimi Bi Zulekha, lam akhunhu bilghaibi, sikumfanyia khiana. Sikumfanyia nini? Khiana. Maana yake nimemsababishia mpaka ameenda jela, nimemsingizia, halafu baadaye nikasingizia kwamba Yusuf ndo amembaka mimi. Hii ni khiana. Kwanza nimemdhulumu kwa kumpeleka jela, nimemdhulumu kwa kumfanyia khiana, kumpakazia kwa watu kwamba yeye amenibaka mimi. Sasa leo nakiri makosa yangu mbele ya watu ili Yusuf apate atambue kwamba mimi sijamfanyia khiana. Leo ndo ajue kwamba sikumfanyia nini khiana, kwamba ukweli na utaja hapa mbele ya watu. Sasa hapo kuna mitazamo miwili. Inawezekana kwamba liyalama ili ajue mume wangu, au liyalama ili atambue Yusuf kwamba mimi sikumfanyia khiana. Lakini hii ya Yusuf kidogo inaingia akilini. Inaingia akilini kwa sababu gani? Kwa sababu mumewe alikuwa anajua kwamba huyu mwanamke ni muongo, anajua sa kwamba mwanamke ndo mwenye kosa na Yusuf ni mkweli, anajua kwa sababu ya ushahidi wa kanzu ile na matukio tuliyoeleza nyuma, anajua yote. Lakini ameridhika Yusuf kuingia jela kwa shindikizo la mke wake. Ah, mimi sina kauli, huyu mama watoto ndo mwenye nyumba, ndo mwenye kauli, ndo kila kitu, mazali yeye kashaamua Yusuf aingie jela. Ah, ndo nitafanyaje? Sitaki kwa Yusuf akae jela, lakini mama watoto ndo kashasema na yeye ndo mwenye nguvu hapa, nitafanyaje? Ah, muache tuende jela. Lakini mimi sio kama ninataka, na mimi ninajua kwamba mke wangu ni mkosa kabisa. Sasa hii kauli kusema kwamba liyala matambue mume wangu, kama anaona kama hainipi utulivu. Liyala atambue Yusuf anni, kwamba mimi sikumfanyia khiana wakati nilipomsababishia mpaka yeye akaenda jela. Hiyo ni mtazamo kwamba hii ni kauli ya nani? Ya Bibi Zulekha.
Mitazamo hiyo inatia uzito fulani.
Inatia uzito.
Unasema hivyo kwa sababu hujasikia kauli ya pili ya Yusuf. Tuisikilize kwanza kauli ya Yusuf, alafu baadaye nitakupa nafasi uchague ipi kidogo ina uzito eh? Haya, sasa tunakuja tunasema sasa haya maneno ameyasema Nabii Yusuf alayhi salam. Ijapokuwa aya ya nyuma ni mazungumzo ambayo kazungumza Bibi Zulekha, lakini sasa nyuma Yusuf alisema mimi sitoki jela, sitoki jela mpaka nihakikishe kwamba wanawake wale wameulizwa kwa nini mmejikata mikono, ili wapate kusema kwamba mimi si mkosa na makosa wakiri wao. Unaona, Yusufu alisema hivyo, mimi sitoki mpaka wanawake waulizwe. Sasa ukija ukauliza kwa nini Yusufu hajatoka jela na kwa nini Yusufu ametaka iwe hivi, ndo anataja sababu, anasema dhalika, nimeyafanya hayo ya kutaka mfalme awakusanye wanawake wale na ukweli udhihiri, nimeyafanya hayo yote liyalama, ili huyu mfalme, huyu mwanamume, huyu bosi huyu apate atambue anni, kwamba mimi Yusuf lam akhunhu bilghaibi, sijamfanyia khiana ya kumzini mke wake wakati yeye hayupo. Unaona? Maana yake huyu mfalme inawezekana akawa na fikra kwamba Yusufu amenifanyia khiana, nimemchukua, nimemlea tokea mdogo, nikamweka katika nyumba yangu, leo kwa kuwa mimi sipo, nimeenda kazini, ndo amchukue mke wangu, ananifanyia khiana wakati sipo. Lakini dalili zishaonekana tayari, inawezekana bado hajakinaika, hajapata dalili ambayo inaweza ikamkinaisha. Sasa mimi sitoki jela kwa sababu mfalme anaweza akafikiria vibaya. Hawa wanawake hebu waitwe, waulizwe vizuri kabisa, nani mkosa? Jawabu likishatoka, yule mwanamke, yule mfalme ambaye ni mume wa Zulekha apate atambue kwamba mimi Yusuf sikumfanyia khiana wakati yeye hayupo kenda kazini, sikumfanyia khiana ya kumzini nani mke wake. Unaona? Nimeyafanya haya kutaka wanawake wakusanywe, liyalama, ili mfalme bosi ajue anni, kwamba mimi Yusuf lam akhunhu, sikumfanyia khiana ya kumzini mke wake, bilghaibi, wakati ule mfalme hayupo ameenda kazini. Wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin, na kwamba Mwenyezi Mungu haongozi vitimbi vya wenye kufanya khiana. Anaambieni sasa, mnaonaje hapo? Ya pili imeweka vizuri eh? Tunakubaliana na ile ya pili imekaa vizuri. Ya pili imekaa vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu angalia sentence ya mbele, wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin. Mwenyezi Mungu, yule mwanamke anamjua Mwenyezi Mungu? Hamjui Mwenyezi Mungu, si Muislamu wakati huo, ni kafir, ni kafira, ni kafiri anayeabudia masanamu. Tena angalia, wakati anataka kufanya kile kitendo cha zina na Yusufu, ndani kulikuwa kuna sanamu, anaabudia sanamu. Lile sanamu lilikuwa lipo pale. Yule bibi akamwambia, sasa unaogopa nini kufanya tendo hili Yusufu? Kwa nini unaogopa? Ah, labda unaogopea huyu Mungu atakuona. Unaogopa huyu Mungu wetu sanamu. Unaona? Bado tu ana imani ya kiungu sanamu eh? Akachukua kanga yake akalifunika lile sanamu ili asione eti. Yaani bado ana fikra za kisanamu sanamu, hajui kwamba kuna Mungu ambaye anaona ukiacha Mungu sanamu. Unaona? Yaani ile fikra kwamba kuna Mungu mmoja, yeye hana fikra ile. Sasa Yusuf anasema wa anna Allaha, na Mwenyezi Mungu la yahdi kaida alkhainin, haongozi vitimbi vya wale wenye kufanya khiana. Kwa bila shaka ni maneno ya Yusuf. Halafu jambo jingine, kuna maneno mbele yanaendelea huko, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Hii aya hii wama ubarri'u nafsi, ukiangalia hasa ndio utakuwa, yani hii inakulazimisha lazima uchukue kauli kwamba hii kauli kaisema Yusuf, inakulazimisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wama ubarri'u nafsi, na siitakasi nafsi yangu. Sasa wewe angalia, Zulekha anasema kwamba jamani, mimi ndio nimefanya makosa na Yusuf ni mkweli, nimeyafanya haya yote ili mume wangu au Yusufu asije akaona kwamba mimi nimemfanyia khiana. Wama ubarri'u nafsi, siitakasi nafsi yangu. Haya haitakasi nafsi yake katika lipi? Yani haitakasi nafsi yake katika lipi? Lakini haya maneno yachukue yapeleke kwa Yusuf, ndio utayaona hapo sawa kabisa. Mimi sitoki jela mpaka wanawake waulizwe, ukweli ubainike katika mimi na wao, nani aliyekuwa muovu? Nani aliyekuwa muovu? Hii nani aliyekuwa muovu, piga mstari.
Tunaenda katika pointi ya pili. Haya ninayafanya kwa sababu gani? Ili mfalme apate ajue kwamba mimi sijamfanyia khiana. Halafu jambo lingine, siitakasi nafsi yangu. Usije ukasema ah, huyo Yusuf anajisikia, anajiona, anataka aonekane kwamba yeye ndio sio msafi. Wewe mtu ashakuja, ashakwambia utoke jela, hutaki. Lazima uonekane kwamba wewe si muovu. Lazima uonekane kwamba wewe si muovu. Wewe ushaambiwa utoke jela ndio utoke tu basi. Hayo mambo mengine kwamba mimi si muovu, mimi si kibakaji, mimi si nani, hayo mambo ya nini sasa? Sasa yale maneno watakosema wale watu watakosema hivyo kwamba Yusufu anataka ajitakase, ajione yeye ndio mcha Mungu, aonekane kwamba yeye sio mkorofi, ndio anawaambia wama ubari'u nafsi, haya mambo yote nimeyafanya kwamba wanawake wakusanywe, waulizwe kwamba mimi ni mkosa au sio mkosa, nimeyafanya haya sio kwamba mimi ninaitakasa nafsi yangu, sio kwamba mimi ninajiona kwamba mimi ni bora. Hapana, ninafanya haya ili upatikane uhakika na hii tuhuma iondoke na hii shubha iondoke. Unaona, kuyafanya kwangu haya, kuitwa kwa wanawake ili wanitakase mimi, si kwamba mimi ninaitakasa nafsi yangu, kwa sababu hapa walimtakasa Yusuf. Ma alimna alaihi min su, si walisema hatuoni baya lolote kwake, hatuoni baya lolote. Wama ubari'u nafsi, sitakasi nafsi yangu mimi. Unaona, wa innahu la minas sadiqin, Yusuf ni mkweli kabisa katika maneno hayo aliyosema, ma ubari'u nafsi, sitakasi nafsi yangu. Wama ubari'u nafsi, na sitakasi nafsi yangu. Halafu angalia maneno hayo. Maneno kama haya hayazungumzwi isipokuwa na mtu mwenye akili, anayejua dini, anayemjua Mwenyezi Mungu, sio mtu mwenye kuabudu masanamu vo. Sikiliza maneno hayo, inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi kawaida inakuwa inaamrisha maovu. Hayo maneno ya mtu ambaye ameshiba imani, ameshiba tauhidi, sio mwenye kuabudu masanamu. Inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi inaamrisha maovu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa nafsi ambayo imerehemewa na Mwenyezi Mungu. Haya maneno ya mtu mwenye imani. Inna rabbi ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma. Manake huyu Bi Zuleha wakati amekiri madhambi yake na amejitambulisha kwamba yeye ndio mkosa, basi asiache kufanya toba, kwa sababu Allah anasamehe. Inna rabbi, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwenye kusamehe, rahimun, ni mwenye huruma. Sasa hapo ndo mfalme akaamua sasa, shubha ishaondoka, utata ushaondoka, nileteeni Yusuf hapa. Yusuf akatolewa akawekwa katika kiti cha mfalme. Tutakuja kuona hapo kesho insha Allah, Yusuf anakabidhiwa rasmi ni madaraka atakapokuwa mfalme. Kwa hiyo leo tuishie hapo insha Allah.
Samahani, atakuwa mfalme au atakuwa waziri?
Yusufu atakuwa ni waziri. Nimesema mfalme kwa sababu atachukua cheo cha yule mfalme wa mwanzo, yule atakuja kuondolewa yule. Na kuondolewa kwake wanasema kwamba alipewa nafasi nyingine au hajapewa nafasi yoyote, lakini yule aliondolewa, alafu nafasi ile akapewa Yusuf. Alipewa Yusuf, lakini hapo kuna mambo, nafasi gani alipewa? Maana Yusuf alipewa cheo fulani, wizara, akasema wizara hii sitaki, nataka wizara fulani. Akaomba mwenyewe, nipeni wizara fulani, akapewa wizara hiyo kwa sababu ni wizara ambayo inahusiana na mambo ya uchumi na yeye ni mjuzi zaidi katika sekta hiyo, ndo akaiomba. Kwa hiyo hapo ndo Yusuf atakuja kuwa ni waziri tu na sio mfalme. Lakini mwisho wa yote, baada ya kufa huyu mfalme mwenyewe, Yusuf ndo atakuwa ni mfalme na kizazi chake ndo anakuwa ni watawala. Kizazi hicho kinaendelea mpaka ndo anakuja Firauni, anakuja kuwapindua kizazi cha Nabii Yusuf. Hichi kizazi cha Yusuf hichi ndio kizazi cha Nabii Musa alayhi salam. Baadaye hawa kizazi cha Yusuf atakuja kuteswa, atateswa, ataonewa, atapigwa na Firauni huyu. Baadaye Allah anarejesha tena kizazi cha Yusuf kwa kumtuma Musa. Musa, wewe ni katika kizazi cha Yusuf hawa, nenda kahuishi tena ufalme wao. Tena Musa anakuja anachukua tena ufalme kwa mara nyingine upya, anakuja kumpindua Firauni. Taifa la Banu Israili linakuja kutawaliwa na Musa. Musa anaondoka, anatawala Harun. Kama Harun kafa mwanzo au Musa, baadaye wanakuja wafalme wale, anakuja Nabii Daudi, anakuja Suleimani, anakuja na Ayubu. Lile taifa la Banu Israili linaweza kutawala tena mpaka baada kufika kipindi wale Banu Israili neema ya Mwenyezi Mungu kuikataa, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu, Allah akawanyang'anya utume. Utume akauhamisha katika kizazi cha Nabii Isaka kwa taifa la Banu Israil, akaupeleka kwa Nabii Ismail alayhi salam, ndo akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndo maana Mayahudi wakapaniki, wakakasirika, sisi tushazoea kuwa mitume, maisha yote mitume anatoka kwetu, leo mtume anakuwa ni Mwarabu, hatumwamini na tukimwona tunamuua. Ikawa ndo kuna vita vikali kati ya Mayahudi na Waarabu Dhidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mnahamaki nini? Nyie mmepewa utume lakini mkautumia vibaya. Kwa hiyo tumekunyang'anyeni, tumewapa wengine ambao wanatumia vizuri. Sasa msihamaki, msikasirike. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.